Karibu binti yangu. Hiyo ndo kauli ya Natalia kwa mwanae Regina. Akaanza hey mama za wewe safi, akakumbatia. Akamwambia tukae chini sasa. Wakati anaanza kukaa Regina vipi? Andrea hali yake vipi? Akamwambia safi tu mama. Ya, akamwambia mama, ila kuna jambo moja nataka nikwambia. Nakwambia Regina, una jambo gani? Akamwambia mama, hutokasirika? Akamwambia sitokasirika. Akamwambia wewe niambie tu, hamna shida. Akamwambia mama, nimeambiwa najua ni hivi kwamba una uhusiano na bwana Vicente. Ila mama usiseme hutokasirika. Mama akaanza kusema usichanganye kwanza. Kama hasira zimemjaa akaanza kukasirika. Nikamwambia sikiliza, Juan ndo kakwambia tu hicho? Akamwambia ndio. Akamwambia msubiri kwanza. Subiri kwanza nishuke kwanza chini kwenye ngazi. Kashuka kwenye ngazi kuna kukutana bwana Vicente naye ndo akakuja. Kuja tu akamwambia Regina nenda chumbani. Regina alivyoondoka akamwasha kibao. Akamwasha kibao cha pili. Baada ya kumwasha kibao cha pili akamwambia sasa umefanya nini sasa? Kwani kuna nini Natalia? Akamwambia sikiliza, umemwambia Juan tulichokifanya? Akamwambia hapana, sijamwambia chochote. Mwanangu amejuaje Regina kuhusu uhusiano wetu? Akamwambia kuanzia leo mimi na basi. Jamaa Vicente anajaribu kumuelezea bana, mimi sijafanya chochote. Akamwambia Natalia akamwambia tena tusijuane. Haya tuachane na kwa bwana Vicente. Baada ya zile purukushani akamfuata bwana bibi Soledad, akamwambia Soledad, John umemwona wapi? Akamwambia mimi John sijamuona kokote. Akamwambia kwani kuna nini Vicente? Akamwambia Juan kaniharibia kwa Natalia. Kaenda kumwambia kwamba na uhusiano wetu. Isitoshe kaenda kumwambia na mwanae Regina. Sasa huku Juan kwa yuko nyumbani kwake akamkaribisha, akamwambia onja bana. Akamwambia sija kuonja. Akamwambia ndio umefanya nini sasa? Na akamwambia mwambie Regina. Sasa kati anafokeana na bwana Juan hapo chini, huku juu bana bwana Mario akana sikiliza vizuri vyote vinavyoongelewa. Akamwambia ndio umeenda kuniharibia sasa. Jamaa Juan akaona kama sharibu na Vicente akaondoka. Kaja kusali na akakutana na Olga. Akamwambia wewe kuna nini tena? Akamwambia sikiliza. Wewe na wewe Juan wako ndio mmechofanya, si ndio? Mmeenda kuniharibia kwa Regina pamoja na binti zake, si ndio? Jamaa Vicente akaona kama anamchanganya na akaondoka kwa Olga, akafika kwa bibi yake Margot. Akamwambia bibi, kila kitu kimeshaharibika. Juan pamoja na mwenzake Olga ameenda kumwambia uhusiano wangu kwa na Regina. Ambaye hamna shida, akambariki pale akaondoka. Sasa huku Juan, Soledad pamoja na Olga wanaashiana moto wenyewe kwa wenyewe. Olga akaona moto siuwezi, akaondoka zake. Soledad akaanza kumsema Juan, akamwambia ulichokifanya sio kitu kizuri.